Mambo mazuri kwa upande wa timu zetu za Tanzania mara baada ya hapo jana wananchi Young Africans kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba leo wamemchakaza Alhy Tripol kama ambavyo wao wamesema kwamba leo walikuwa wanaenda kumkaanga. Wamemkaanga Alhy Tripol katika viwanja vya Benjamin William Mkapa kwa mabao 3-1 kunako huo mchezo. Alhy Tripol ndio ambao walitangulia kufunga goli kutoka kwa mchezaji wao Christopher aka Mabululu na wakaongoza, lakini hapo baadaye mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Leonel Ateba akafanya ubao kuwa sawa kwa kuweza kusawazisha. Bao la kwake Kibu Dennis Mkandaji likawa bao la pili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na bao la tatu ambao lilikataliwa lilikuwa bao la Leonel Ateba tena ambao lilitafsiriwa kama lilikuwa ni offside. Lakini bao la tatu ambao limekamilisha sasa mchezo ni bao la kwake Edwin Balua, bao la dakika 90 za mchezo, na mtanange kutamatika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutinga hatua makundi kwa ushindi wa mabao 3-1, huku milioni 15 za mama zikiweza kuhusika kunako wekundu wa Msimbazi Simba toka ambapo wameanza michuano hii mara baada ya kutoka suluhu ya bila kufungana katika mchezo wa kwanza katika ardhi ya Libya, huko Alhy Tripol wakiwa ndio wenyeji wa mchezo. Edokumwembe, mchambuzi wa kimichezo, ameandika yafuatayo, tathmini yake fupi tu ambavyo ameona yale yaliyojitokeza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Edokumwembe ameandika kwamba hii ndio inaitwa kwa Mkapa hatoki mtu, Waarabu chali. Uwanja huu mechi hizi Simba wanakuwa wanyama wengine kabisa. Maswali mawili, kwa nini bao la Ateba lilikataliwa? Ameuliza hivyo Edokumwembe. Lakini pia swali jingine anasema kwamba hakuona faulo before wala offside, lakini kwa nini aliyekaribia kumvunja mguu Deborah Fernandez hakupewa red card na mwamuzi? Faulo aliiona? Hilo ndo swali ambalo ameweza kujiuliza Edokumwembe. Maswali mawili kwamba ni kwa nini bao la Ateba lilikataliwa, lakini kwa sababu kwa upande wake yeye hakuona foul before wala offside. Lakini swali jingine kubwa la kujiuliza ni namna ambavyo Debora Fernandes Mavambo alifanyiwa moja kati ya hatari faulo ya hatari sana kwa kukanyagwa katika mguu wake, na faulo ilionekana kwa mwamuzi, lakini hakuweza kumpa red card mchezaji wa Alhy Tripol kwa sababu kwa aina ya faulo ambayo alichezewa Debora Fernandez ilikuwa ni hatari sana, hivyo alistahili red card. Ndio vitu ambavyo amezitazama Edokumwembe kwa upande wake ndani ya dakika 90, lakini akikubali Simba inayokuwa katika hatua hizi inakuwa hatari sana kwa upande wake. Ndivyo ambavyo ameitazama Simba, wanakuwa wengine kabisa. Kila mmoja kuwa anatazama huu mchezo kwa namna yake. Moja kati ya mchezo ambao utazamiwa kuwa mchezo mgumu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na Alhy Tripol walivyoonyesha ushindani hasa katika ardhi ya nyumbani katika mchezo wa kwanza. Zaidi pia usajili ambao wameweza kufanya msimu huu kwa upande wao pia ukiwa na ubora mkubwa, lakini mambo yamekuwa mazuri kwa Simba kuweza kutinga hatua ya makundi mara ya 7 mfululizo, mara ya 7 sasa kutinga hatua ya makundi toka waanze kushiriki kunako michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika pia na kombe la shirikisho barani Afrika. Tuambie namna ambavyo wewe umezitazama dakika 90 za mchezo, nini hasa kimekufurahisha katika mechi hii, utatujuza. Na kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Hala.